Oga Obinna anapelekangwa mbio na huyu mtoto wake anaitangwa Lola. Lola. Yani hawezi kubali babake afanye kitu and anyamazie. Ni lazima tu atamuuliza dad, dad, kwa nini ulifanya hivi? Kwa nini ulifanya hivi? Eh? We, sahi Obinna, hey, Lola alimfix kwa kona na ilibidi Obinna amejibu hizi maswali. So watu wangu, welcome back again to Cyntah's Corner. If you're new here or if it's your first time to come across this amazing and beautiful video channel, tafadhali make sure you subscribe, make sure you like, comment, share, and most important guys, turn on the notification bell so that any moment I get to post a video, YouTube will notify you. So usibaki nyuma, make sure una turn on hapo ka bell hapo unakafinya. So let's get straight to the video. So nimewambia that Obinna alizaa, lakini alizaa, hey, Lola hata impe amani. Lola hata impe amani. Hmm? Ni lazima Lola adig, yani achimbe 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 apate ukweli na apate kujua ni kwa nini dad ulifanya kitu ulifanya. So juzi mliona kile kitu kiliendelea pale katikati ya Obinna na Miss P. Hey, hey. Mtoto yani hata sijui, but sasa zile maswali Lola ameuliza babake, hata babake mwenyewe amesikia aibu, ame feel like amesikia aibu. Hmm? Nanyi wote mnajua Lola, you all know who is Lola, na mnajua tabia za Lola ni gani. Lola ni yule mtoto utafanya kitu and then akae tu atulie, anyamazie na anafeel kitu, anataka kujua, mbona anataka kujua ni kwa nini ulifikia mahali kwenye yani uka decide you can do this, eh? Akifanya kitu anajuanga tu Lola ni lazima tu kuwe na answers za Lola kwa mikono zake juu ni lazima atauliza, na watu wengi ni lazima walikuwa wanangoja. Nimeona watu wanauliza, "Hey, Obinna anafanya hizi vitu, what about watoto wake? Sasa watoto wake, hmm? Sasa watoto wake, hmm? Hizi vitu wakiziona wao wenyewe watakuwa aje?" Eh, siku moja kuna mahali Obinna atafika and then atakuwa like ana advise mtoto wake, tuseme like the boy. Si mnajua Obinna tu ako na kijana mmoja, and the boy anamwambia, "Hey, mambo ya wasichana, don't joke with girls, don't play around with girls and all that." Sasa na hizi vitu anafanya atakuja ku explain aje kijana wake? Eh, that one aside, we are focusing na Lola sasa. Eh, hizo ni maswali zenye watu wanauliza, and then ukiangalia unajua mtu akimeka comment saa zingine tuachenge kuingia pale tukitusi mtu. Sometimes mtu anameka comment yenye ina make sense na yeah, kwa hiyo ni kitu iko Obinna au watoto wa Obinna ni watoto wenyewe, hata kufanya hizo vitu au watoto walikuwa live, and that's why nawaambia that Lola alionewa, Lola alionea hapo. Obinna alikuwa live, hii kitu ilikuwa na stream live, na mnajua most of the times Obinna akiwa pale kwa Obinna show live, most of the times watoto wake ufanya nini? Watoto wake umwatch sana. So immediately after Obinna ametoka show na huyu mtoto wake anamuuliza, "Dad, ni kwa nini katikati ya fulani na fulani unapenda nani, eh?" Hmm? And then uko like yo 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 yo, lakini hapo na feel Obinna alibant kidogo, alibant kabisa, mi alibant. Ai, unaweza fanya kila kitu, you can do anything, yani ile kitu tu unafanya, but imagine kissing live, kissing live, knowing very well that uko na watoto na watoto wanakufuatilia like they are number one fans, eh, and supporters. So hizi vitu ni lazima watapatana nazo, hmm? Yo, ilibidi Obinna amekalisha mtoto wake chini na muexplainie, hmm? Unaona watu wanasema sema hii ni clout. Ilibidi Obinna akae chini aexplainie mtoto wake, na ninaona sasa akienda kufanya vitu kama hizi sasa atakuwa kwanza anakalisha watoto wake chini, anawaambia, "Mnajua, you know what, today my kids naenda kufanya hivi na hivi, so mkiona kitu kama hii, mkiona nafanya vitu weird weird, mkiona nimefanya hivi, msiulize, mjue that ni pesa ninatafuta." Hmm? Unajua angekuwa amekalisha watoto wake chini akawaelezea and all that, Lola angekuja kuuliza. Najua kuna mtu atauliza, kwani all the time ni Lola? Lola atauliza cause like Lola anakuanga like confidence, like she's akona ile tu inaitangwa nini ile hiyo haogopangi kitu, by the way, haogopangi kitu, hmm? Na Lola is dad's favorite, like anampenda. Sasa sisemi wengine hawapendwi, because pia kuna last born Elani si ako pale, but Obinna, before Elani akuje, like Obinna Ye anapenda tu Lola for free. Au wengine mtu atauliza, ni kwa nini hawakuuliza? Unajua ni wakubwa wakubwa, ni watu wamechanuka chanuka, so vitu kama hizi. Lola bado ni katoto, na hizi vitu zote anafanya hivyo like ni kama tu anafanya hivyo like protect babake. Hmm? Unajua hii kuweka kwa mdomo, right now everyone is talking like kila mtu anaongea ongea huku na huku, what Obinna did si poa, hata kama ni clout, it's kitu mzuri anacheza na. Hmm? Mpaka nimeona imefika unajua sasa imefika mahali mpaka like watu sasa wameanza kurudisha tena tena mambo ya baby hapa. Watu wako like hey, eri hata baby sasa hii yao imeanza juzi, ndio wamekasirikiana, ndio Obinna ameenda amekiss Miss P live, ndio hiyo na Mikuri amekasirika yenyewe, na Mikuri alikuwa amejaa, but mwelewa vizuri, this was part of the game, this was part of the clout. Ilikuwa hii ni kitu alikuwa ameplan, hii ni kitu alikuwa ameplan, hii si kitu real by the way. Na mkifuatilia at the end of it mtapata hii ni clout, cause already Miss P by the way alishaachilia ngoma pale kwa channel yake inajiita Walking Away. And so guys, and then to go watch that song and then msubscribe when you subscribe. Let's support our girl, let's support our girl. So I'm like, what if sasa next time tuseme sasa, Obinna nini akame up na another clout and then ni fail ikose kuenda, hmm? Aende ulize Bahati, aende ulize Bahati Kenya, eh? Ile mambo ilikuwa imekuja na ule mama alikuwa anasema yeye ndio mamake mzazi, yeye ndio mzaa. Hiyo ilikuwanga kitu imepangwa, ilikuwa clout chase. But hata zile ngoma zenye alitoanga after amefanya hiyo yote, hakuna mahali zilienda. So Obinna, be very careful, be very careful. Si kila kitu tu unafanyia clout, si kila kitu, but ninaelewa vitu zingine unafanyanga ukitaka kusaidia marafiki zako, but hey, kuna tu sometimes kuna vitu, kuna boundaries by the way, haupaswi kuvuka. Hmm? Eh? Tukiangalia we ni baba, uko na watoto, hmm? Hmm? Sasa ni nini watoto watasoma from you? Huku nje pia kuna watoto wenye wanakuangalia. Nini watasoma kutoka kwako sasa ukianza vitu kama hizi? Hmm? Hmm? Watasoma nini sasa? Eh? Remember wewe ni ule mtu wenye like watu wametambua like a responsible dad mwenye hata akienda mtoto wake apate mtoto huko nje, hata acha mtoto wake akihangaika, atachukua ule mtoto atamrudisha kwa nyumba. So unataka kujaribia hiyo, unaona? Uko tu na image mzuri, unataka sasa kuharibu ile image, vile watu wanakuchukulianga, eh? Vile watu wanakupenda juu ile kazi unafanya supporting other people out here, eh? Sasa unataka watu sasa wa shift hiyo nini, watoe nini kwako tena waanze sasa, eh? Unaona, na ikifikia hapo mambo itakuwa imeharibika. So it's high time Obinna change, Obinna change, change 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 change. Hmm? Na wenye mna unajua hiyo kesi ilikuwa real, hii si ile ya kufake na hii si ile ati mnazuia hivi, hii ilikuwa live live, mate kwa mate, kila mtu alishuhudia kila kitu. Na ndio kitu ilifanya mtoto aulize. Remember watoto usidhani watoto wa Obinna ni wajinga, usidhani ni wajinga. Hapo kuna Lola na Ada ako na mamake. Hapo kuna Brianna ako na mamake. Pale kuna Liron ako na mamake. And then we have the last born daughter ambaye ni Elani ako pia na mamake. Hao watoto unadhani nini inaendanga through their mind, like what wanafikirianga nini? Wanakaa hivi wanauliza, "Hey, baba, hao watu wote na bado uko huko nje unaona?" Pia hii ni kitu inaweza affect watoto like mentally. So Obinna should be very very careful. Very careful by the way. Ay, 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 no, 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 no. Mm. So guys, mi sina mambo mingi. Let me know what you think down there in the comment section. Subscribe, like, comment and share. Tupatane kwa the next video. Bye bye bye.